Crazy Rocket now available on PMBet.
Vizuri. E bwana, tuko Swahili Experience. Wananchi wanakuja kuzindua tawi lao hapa baharini kwenye maji. Niko na mwalimu mwenyewe, niko na mwenye tawi lake la Yanga Sports makao makuu Hamza Alwatan, lakini niko na mtumbadi pale, nadhani mnamjua.
Alwatan Hamza. Kiboko Madunduka.
Ukiona ile sura bwana, unajua kivumbi na jasho.
Hatari.
Bwana, kwanza inakuwaje?
Kwanza lazima tuwashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata kibali kufika hapa salama. Tumesema tumeweka rekodi yetu ya kipekee jana, tumefungua tawi la vipofu na viziwi pale Mwanamboka. Leo tunafungua tawi baharini. Yaani sisi tunataka tuweke rekodi duniani. Yaani tawi la kwanza nafungua baharini ni sisi na leo.
Kwenye maji
Kwa leo maana yake ndo kivumbi na jasho. Kaambiwa kivumbi na jasho.
na jasho.
Eh!
Tano!
Tano!
Bwana, mimi nimekusalimia tu, umeleta maneno mengi. Alwatan, inakuwaje kwanza?
Ja, ja, ja. Tunasema sote misemo yetu, kazi ikifanyika itaonekana.
Tuko vizuri. Kazi ikifanyika sijakuona na msuli.
Itaonekana tu. Hakuna msuli wangu mimi ni so special. Nitakuwa only me.
Yaani wewe tu peke yako.
Ni mimi tu. Kwa hiyo nikitoa saizi ya vijana kina mwalimu wataogopa. Tarehe 2 ndio utakwenda kuona.
Sheria za msuli unazijua?
Mimi nazipata vizuri. Mimi na watoto 7 wote nimewapata nilikuwa nimevaa msuli. Na uelewa.
Hatari hiyo.
Watoto mpatikana kwenye msuli.
Wote nilikuwa nimevaa msuli.
Msuli hauna mambo mengi.
Ndio vazi langu mimi usiku ni lazima nitie msuli. Kwa hiyo naujua vizuri.
Bwana Godi, inakuwaje?
Safi, niambie.
Tuko vizuri?
Mimi niko vizuri. Umemwelewa Alwatan?
Nimemuelewa.
Maana halisi ya msuli sasa mmeuelewa? Yani unauchekecha.
Unauchekecha.
Unauchekecha. Yaani wakati unaofunga wewe unauchekecha. Kisha uchekecha watoto 7, 8. Ndio maana Madunduka wamekula watoto 5.
Aiwa, mnaenda kwenye mechi dhidi ya Ahali. Wale ni Waarabu, mnawavalia misuli. Na sheria ya misuli ni kwamba ndani usivae chochote.
Mimi sijavaa chochote shehe wangu. Hapa hata nikirukaruka si unaona mazingira.
Tunajikinga?
Kama kawaida, ndio maana tumesema msuli, watoto lazima wapatikane kwenye msuli.
Acha kututisha. Sisi tumetoka tumeenda Bagamoyo.
Baharini.
Tumepata baraka. Tumemeza hapo tumekwenda Zanzibar.
Baharini.
Tumepewa yani tunajua masharti ya kuvaa atakana uvaliwe vipi.
Na leo tuko baharini.
Na leo tuko baharini, tuko pwani. Yaani hii mechi inachezwa na wabara na wapwani. Hiyo mechi yani.
Haujaelewa.
Haujaelewa bado hapo. Sasa hatufungui kodi.
Huwezi kuelewa kodi. Kodi haifunguliwi mpaka mtu anachuma.
Hatufungui kodi. Wewe jua hii mechi ni ya wabara na wapwani, wameshirikiana. Wabara na wapi? Na pwani. Sulieni, msio na wasiwasi, msio yote. Sisi ndio wakati wetu tunasema hii sasa ni zamu yetu sisi wananchi.
Ndio maana mkamvusha ng'ombe mweupe.
Umeona mambo hayo? Kumbe
Kufungua kodi. Wewe kufungua kodi.
Unatoa kodi.
Wewe mwenyewe unakula supu. Na waandishi habari mnakula nini? Mnakula supu Ijumaa.
Ijumaa mnakula supu.
Njoo pale uchukue.
Supu ng'ombe mweupe.
Ya waandishi wa habari Ile ya kweli.
Ya waandishi wa habari. Hiyo haituhusu sisi.
Yaani uje na parcel.
Ijumaa usiache kuja, kuna paseli yako watoto wakatafuna tafuna mifupa.
Okay.
Steak zile.
Tunaongelea vipi sasa kuhusu Swahili Experience?
Ngoja kwanza kabla ya Swahili, unajua umezungumza jambo kubwa sana, misuli. Yaani sifa ya misuli wanavaa wanaume. Yaani mwanaume ndo anavaa msuli. Na kanga anavaa nani? Wanawake, si ndio? Yule ndugu yao alivyotekwa alivaa nini?
Ndugu yetu, ndugu yao nani?
Wewe sema yule ndugu yao bosi wao alivyotekwa alivaa nini?
Bosi wa
Usiogope, mimi nakulinda.
Bosi wa nani?
Haujajibu swali. Bosi wa Madunduka alivyotekwa alivaa nini?
Alivaa msuli.
No.
Basi kama hujui. Pagal. Ushamjua? Pagal unamjua?
Pagal.
Pagal.
Mbona kama kodi ngumu.
Kuchotae.
Subiri tukupe formula. Yule mwamba ndo tajiri wa kwanza muongo Tanzania na Afrika kwa ujumla, ambaye hajui hesabu hata sijui shule aliyosoma shule gani. Na siku zote unaambiwaje, hata ubaba wa msibani uchache vipi, utapaswa utaliwa cha kutaliwa tu. Umeelewa? Na yule ndo maana akaja na ile style ya kuweka hivi, alivalishwa kanga yule.
Kanga anavaa wanawake. Kanga anavaa nani?
Sasa hivi angalia. Sasa hivi mpira ushawashinda, kazi wanaifanya wanahitaji kuimba.
Kuimba tu.
Sasa mwambie Diamond Platnumz sema na Yanga. Kuna ndugu yao kule nimeona jana anaimba imba, mpira ushamshinda. Uzuri wa wasanii wote wako huku.
Yule anajiita su nini yule msemaji wa umeelewa vizuri? Yule msemaji wao yule. Sasa hivi kaanza kuimba imba. Ameweza kuimba imba. Sasa nataka nimwambie Diamond Platnumz amsaini pale WCB. Kwa sababu si Yanga yule. Umeelewa vizuri? Yaani sisi tumetimia yani. Sisi tumefanyaje? Tumetimia. Mbagala tunaenda sisi kesho kumwombea msamaha. Sisi tunaenda kesho. Kesho tunaenda sisi kumwombea msamaha.
Yule unajua atafuta nani?
Mmeshanifungua kodi.
Umefunguliwa kodi? Mbagala unajua atafuta nani? Wewe unamjua Goliath na nani? Na Daudi? Unaijua historia ya Goliath na Daudi? Goliath aliangushwa nini?
Aliangushwa na mawe.
Mbagala yule bado unaenda kumwombea msamaha. Yule kama Goliati.
Kwa sababu hii ni klabu ya wananchi.
Yule ni wanted.
Hii ndio maana halisi ya wananchi.
Hii ni klabu ya nini? Ya wananchi.
Hii ndio maana halisi ya wananchi.
Sasa walivyoona bwana, sisi tunaitwa wananchi, wakaitwa wananchi. Hakuna hata ukifungua dictionary hakuna verb inasema kwamba wenye nchi, hakuna. Kuna citizen tu.
Wenye nchi wananchi wenyewe.
Citizen. Citizen. Sasa citizen.
Okay.
Wamiliki.
Bwana, kwa nini sasa imekuwa baharini leo?
Baharini. Bana, kuna jambo tunalifanya hapa. Kuna jambo tunalifanya hapa. Hii bahari imeenda mpaka huko. Imefika mpaka wapi? Inafika mpaka huko. Kwa hiyo kuna viumbe wanaishi humu ndani.
Okay.
Tumewaletea leo sadaka. Basi ushaweka kodi hiyo.
Wewe unafahamu bahari? Unafahamu mto Nile?
Na ufahamu.
Si ndio?
Unaogawanyisha Misri na wapi na
Si ndio? Maji yanatokea wapi chanzo chake kubwa?
Chanzo chake?
Maji.
Baharini.
Baharini wapi? Yaani maji ambayo anamwaga katika mfereji ya Suez Canal na maji ambayo anamwaga katika mto Nile. Chanzo chake kinatokea wapi?
Mimi chanzo chake sikijui.
Kama hujui katafute.
Google tena.
Katafute, mimi sina kupaswali, katafute. Sasa sisi tunaanza hapa afu kuna chanzo chake sasa.
Yaani sisi tumefunga kila sehemu.
Sisi hapa kwanza hapo
Bana, sasa sawa, mmeshafanya kila kitu. Mechi tunaionaje?
Sasa hii mechi ni lazima tuambie ukweli na watu wa Coco Beach. Huku kuna watu wa kishua, lazima tuambie ukweli. Wanategeaga sana sisi walalaoi kwenda katika hizi mechi za Benjamin Mkapa. Hii mechi yao. Tumekuja hapo ushuana ambao watoto wa kishua, hii ni mechi yao. Jumamosi Mwarabu achomoki. Yaani Jumamosi achomoki. Kwa sababu tutamwambia umekuja Benjamin Mkapa hapo ushawazalilisha watu sana. Madunduka hapo ushafunga sana. Madunduka si umetoa naye sare. Inaonekana sisi katika ardhi ya Tanzania klabu ambayo inaweza kuleta thamani katika nchi hii ni Yanga Afrika peke yake. Sasa sisi tunataka kurudisha utu wa Mwafrika, tunataka kurudisha heshima ya Tanzania. Hii ligi inaonekana nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Ni lazima nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika amshughulikie nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Nakwambia jana sasa ametoka sare. Nilikwambia National msimu ndio mbovu kuliko yoyote. Hana ameyakanyaga.
Kiufupi.
Yaani kwa kifupi ameyakanyaga.
Mwalimu, kabla yote hapo tuko Indian Ocean tunafanya jambo. Mwalimu kanituma kesho usiku naelekea Atlantic Ocean. Kesho usiku naelekea Atlantic Ocean. Na nakupa kodi tarehe 19, tarehe 19 mje.
Huyu unasema safari gani?
Tarehe 19, tarehe 19 mwezi wa 12 tunawakaribisha Benjamin William Mkapa mje mkate keki ya kwenda robo finali.
Na Gamondi waga anahudhuria mechi zao. Kwa nini wao wasije?
Nisikilize. Wewe ndio tarehe 19 tunawakaribisha waandishi wote. Tunawapa nyama, tunawalika tarehe 19 tunakuja kukata keki Benjamin Mkapa ya kwenda robo finali. Tarehe 19. Sasa wewe fuata maneno yako, tarehe 19 mwezi wa 12 tukutane pale kwa Mkapa. Tunakata keki sisi ya kwenda wapi? Na tutakuwa nayo. Very special. Umeelewa vizuri? Sina kwambia tutakuwa nayo. Sina kwambia tutakuwa nayo.
Umesikia Morris? Yaani siku ya tarehe 19 ni siku muhimu sana kwa wewe.
Tarehe 19.
Yaani utaweka historia maishani mwako, unakuta Yanga ambayo iko bora inaenda robo finali ambayo yuko Mwarabu wawili wanadondoshwa chini afu Yanga anakuwa on the top.
Tarehe 19. Wewe weka hiyo tarehe 19.
Tupigie mstari
hapo. Sema sisi tumemaliza.
Pigia mstari hapa tena kwa wino mkubwa.
Mkubwa kabisa.
Mje
Yaani muandike, yani tarehe kamwambie kishamba, kamwambie wewe Peter, kamwambie bosi wako. Hii andika kabisa tarehe 19.
Mje.
Sisi mje wote tunaweka historia katika nchi hii. Tunaenda robo finali kibabe. Mbele ya Waarabu tunakaa pale juu.
Leo tarehe ngapi leo? Leo tarehe ngapi?
Tarehe
29, kesho tarehe ngapi? Tarehe 30, bado siku ngapi?
Bado kama siku 10.
Ehe, tarehe 19. Sisi tunakuwa tumemaliza hii shughuli. Karibu sana. Umeelewa vizuri? Tena atakayetupeleka ni Mwarabu.
Mwarabu upi sasa?
Wewe utajua wewe.
Wenyewe. Yaani wale Waarabu wawili, mmoja atachagua mwenyewe ambaye atatubeba katika mabega yake. Tarehe 19 mwambie brother usiko.
Usikose.
Usikose siku ya historia.
Na nini Ijumaa uje uchukue nyama.
Ah, pale Jangwani.
Njoo Jangwani uchukue nyama.
Dua nchi nzima, wewe kwa masiara.
Yaani sisi sisi waandishi utajua.
Afrika nzima inatajwa kwa ajili ya mechi ya Jumamosi kwa ajili ya
Ngoja nikwambie.
Yaani mnamsomea dua mwenye dua zake.
Yanga. Sikia basi wewe.
Nakwambiaje? Sisi
Acha masiara brother. Kule kuna Firauni. Unajua Firauni ametoka wapi?
Huko Misri.
Tunasema na dua kuliko sisi. Sisi tunaweza kuomba mvua ikasimama sisi. Yaani sisi wenye mizimu yetu tunaweza kuomba mvua ikasimama sisi. Unajua acha na hizi dini zako ambazo unazoamini wewe. Kabla kuja kwa dini sisi maana yake kuwa unashirikiana na Mungu. Mababu zetu wanaomba mvua inasimama na giza inabadilika kwa mwanga, si ndio? Watu wanalima huko vijijini wanaomba mazao na sisi jambo la kwanza kama ametoka Firauni kule, sisi tunawakaribisha hapa.
Kwa hiyo hamwezi kufanya chochote kile saa moja usiku jua likawaka.
Sikiliza. Saa moja? Ah, sio kufanya chochote. Sisi saa moja ndo muda mzuri. Yaani saa moja dunia imetulia.
Sisi, ngoja mwalimu, sisi hatuna roho mbaya. Wakijaga hapa wanawazalisha jua kali. Kwa sababu nini? Wanaogopa, wajui mpira. Sisi tunajua football. Tunawapa mdao saa moja, jua limefanya nini? Alafu sisi tunataka mpira upigike, sisi sio kama wale. Wakija hapa wanaweka saa 9. Alafu gazeta kubesha bahatisha moja. Tunapiga za kuhesabika, utakuwa unahesabu.
Yaani tunawafunga. Sikiliza bwana, sisi tunawafunga na mabango tunawekea.
Sawa, tusubirie uzinduzi wa Swahili Experience.
Usikose. Yaani leo kwanza kuna keki.
Karibu sana hapa. Sio Swahili, ni tawi la matajiri.
Inaitwa Swahili Experience.
Tawi la matajiri.
Tawi la matajiri.
Kuliko matajiri wote.
Pale katikati ya bahari tunazindua tawi.
Katikati ya bahari, yani.
Hakikisha leo kuna biriani.
Alafu usiondoke leo, usiondoke, kuna biliani hatari sana.
Kuna biriani, kuna kuku, kuna keki.
Sasa ndio maana nimekuja mapema.
Njoo sasa, mambo mazuri yani.
Ndio maana nimekuja mapema, asiondoke.
Yaani hakikisha Morris biriani, kuku.
Tunaenda kwanza kupata muogo, tunaenda kupata muogo pale.
Kwanza tukapate miogo kwanza.
Basi sawa, twendeni.
Twende tukapate miogo.
Miogo bwana.
Crazy Rocket now available on PMBet.